You are the main cornerstone. Say amen. You are the main cornerstone. You are the main cornerstone. Nakagua madaftari. Sema amina. Nakagua madaftari. Andika hapo. You are the main cornerstone. Kwa wewe ambaye umeenda darasa langu la mimi, sema amina. Unaweza kunisaidia kuandika wewe ni jiwe kuu la pembeni. Wewe ni jiwe kuu la pembeni, sema la pembeni. Kuna kitu nataka nikufundishe kwa upole kabisa, kwa utaratibu kabisa, unielewe. Sema amina. Ndio maana nikasema andika you are the main cornerstone. Tumshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza. Mimi ni chombo tu. Sema nasi kupitia ujumbe huu katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Wewe ni jiwe kuu la pembeni. Sasa kwa nini nimesema wewe ni jiwe kuu? Sasa wewe huko sijui utaandika wewe au utaandika mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe utaandikaje? Mimi ni jiwe kuu la pembeni. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Lakini kwa sababu mimi ndio nasema na nyie, basi wacha niseme you are the my cornerstone. Wengine wanaweza kusema you are the cornerstone. Say amen. You are the corner. Lakini mimi wacha niseme you are the main corner. Wewe ni jiwe kuu la pembeni. Sasa tunawezaje kulipata jiwe kuu la pembeni? Kwanza lazima tuanze kujua hili jiwe mpaka likaitwa kuu. Sema amen. Mpaka likaitwa kuu, maana yake kwanza limeanza na kukataliwa. Halo? Hili jiwe mpaka likaitwa jiwe kuu la pembeni. Hatua ya kwanza, hili jiwe limeanza kufanyaje? Kukataliwa. Lilipokataliwa ndipo likapewa uthamani. Sema amina. Likapewa uthamani kuwa ni jiwe kuu. Sasa tafsiri yake, unapohitaji kuwa mkuu, hatua ya kwanza ni lazima ukataliwe. Oh, naongea na watu. Unapohitaji kuwa kiongozi, hatua ya kwanza ni lazima ukataliwe, uzalaulike, ndipo baadaye wakija kuona kitu kilichomo ndani yako, ndipo wanakupandisha thamani na kusema hakika ndiye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio rahisi sana mtu akakukubali wewe isipokuwa ameona kazi uliyoifanya wewe. Watu wote ambao walikuwa wakimfuata Yesu, asilimia kubwa hata wanafunzi wake hawakuweza kumkubali Yesu isipokuwa alipotenda miujiza ndipo akaanza kumkubali. Unaona, wakati wanafunzi wapo na Yesu, naomba leo nafundisha taratibu nielewe, sema amen. Unaona, wanafunzi wapo na Yesu na hawajui uweza ulioko ndani ya nani? Ya Yesu. Nikwambie jambo moja. Wakati Yesu alipoalikwa kwenye harusi ya Kana, sema amen, akaenda yeye na mama yake na wanafunzi wake. Alipofika pale, ile sherehe ikaendelea. Mwisho wa siku divai ikawa imeisha. Mama yake Yesu akaja akasema, tazama divai imefanyaje? Imeisha. Yesu akasema, wakati wangu bado. Sasa mama, tufanyaje? Wakati wangu bado, tufanyaje?
Mama alikuwa mjanja, Mariamu, akaenda kwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Akasema atakalowaambia lolote fanyeni. Atakalowaambia. Na huu ndio ulikuwa muujiza wa kwanza wa Yesu kwenye maisha yake, kugeuza maji kuwa divai. Haleluya, naongea na watu. Ndio maana kuna kitu nataka niseme hapa. Kuna kitu nataka niseme hapa. Wanafunzi wa Yesu wanatembea na Yesu lakini hawamkubali nani? Yesu. Lakini mama kwa sababu anajua ahadi kwamba huyu mtoto amepatikana namna gani, kwa hiyo yeye anajua uwezo ulioko ndani ya nani? Ya Yesu. Na ndio maana akamwendea akamwambia, akasema hivi, tazama divai imeisha, tufanye nini? Yule Yesu akasema, sasa mama, wakati wangu bado hujafika, nifanye nini? Akawaendea wanafunzi akasema, atakaloagiza lolote fanyeni. Fanyeni. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, chukueni maji mkajaze kwenye, yanaitwaje yale soma mapipa. Biblia ina kuna kitu inazungumza pale. Sema amina na ubarikiwe sana. Hapo nimeona tu hilo andiko limekuja, ndio maana nakufundisha. Sema amen. Ni kitabu cha Injili ya Yohane. Injili ya Yohane ile inazungumza hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Sawa. Hebu tuendelee kidogo. Wakayajaza yale maji. Walipojaza wakayachota wakayapeleka kwa mkuu wa meza. Ikaonekana divai iko njema sana. Wanafunzi, ndio kitu ninachotaka nizungumze. Wanafunzi walipoona muujiza ule, Biblia inasema wakamwamini. Walipoona muujiza wa maji kugeuka kwa nini? Divai. Oh, naongea na watu. Biblia inasema wakamwamini. Maanake siku zote wanatembea na Yesu lakini hawamwamini. Ndio maana leo nikaja na ujumbe huu, wewe ni jiwe kuu la wapi? La pembeni. Tafsiri yake jiwe kuu la pembeni nitakupa, lakini wacha nitanguliza na kusema mpaka likawa la pembeni limekataliwa. Yaani mpaka likawa la pembeni, tafsiri yake katika kikundi hiki ambacho tupo, huyu sio mwenzetu, yuko pembeni, sio mwenzetu. Ndio kitu nataka nizungumze hapa. Yaani tumeweka kikundi fulani, si ndio? Tuko kwenye kikao fulani, tunasema jamani, katika kikao hiki, lakini huyu ni wa pembeni. Maanake huyu hafai kushirikishwa mambo yetu. Watakukataa, watakutoa, watakuweka huko pembeni. Ndipo leo tunasema wewe ni jiwe kula wapi? La pembeni. Tunaweza tukasema jiwe walilolikataa waashi, oh my God, limekuwa jiwe kula wapi? La pembeni. Ndicho kitu nataka nizungumze hapa. Nikasema mpaka likapewa uthamani hili jiwe kuwa ni jiwe kuu, kwa sababu kwanza limekataliwa. Mwangu siupendi, naomba nanielewa, kuna watu wako wanaingia hapa. Sema amen. Mwangu unachanganya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwanza limekataliwa, likatengwa. Fai, kaa huko. Limechunguzwa likaonekana halifai. Kumbe hilo jiwe limechunguzwa kwa macho ya nyama, halijachunguzwa kwa macho ya ndani. Jiwe ukiliangalia kwa nje utaona mbona chafu, kumbe ile sio jiwe, ndani yake kuna uthamani kwenye ile jiwe. Na ndio maana unaona dhahabu ndio inachimbwa, si ndio eh? Si ndio eh? Ukiangalia kwa haraka, kwa sababu imeoga matope, utasema hili ni jiwe, utatupa. Lakini wanaojua kupima na kuchunguza na kuona mbali wanasema ngoja kwanza nioshe haya matope, hili sio jiwe. Ngoja nioshe nini? Haya matope, hili sio nini? Nini? Hii ni dhahabu.
Wanaweza wakajua wanalitupa jiwe, kumbe hawalitupi jiwe, wanalitupa dhahabu safi. Sijui naongea na nani leo ambaye nitakunielewa. Unapoona ili jiwe likaitwa la pembeni, manake limekataliwa. Sasa kuna mahali wewe umekataliwa. Nazungumza na lile jiwe lilokataliwa. Unajua wengine ile kumpata Yesu tu wameshagombana na watu wengi. Hata ukoo umeambiwa usiitwe ukoo huo kwa kumpata Yesu. Sasa wanaosema huyu sio ukoo wetu, ndio pale nikasema hivi, umekuwa kwenye grupu fulani, umekuwa kwenye kundi fulani, baada ya hapo unaambiwaje? Sikiliza mwana wa Mungu, nikwambie, huyu hatufai. Nikapata stori ya wengine wakasema, nilipookoka watu wakawa hawajaamini. Kwa sababu walikuwa hawajaamini, walichofanya wakafanya hivi, wakasema huyu kama kweli ameokoka tumwekee kilita cha pombe hapo cha common, tuone atakunywa au hanywi. Haleluya. Tumwekee kilita cha common hapo, kama kweli ameokoka tutajua, kama hajaokoka tafadhali tutajua. Lakini hatua ya kwanza wamekulazimisha usiokoke, ukakomaa, wakakutenga, ukawa jiwe la huko pembeni, kaa huko, hutufai. Wengine wakasema hakuna wokovu duniani, hakuna wokovu duniani. Wanasema wokovu ni mbinguni, na haiko hivyo. Kitu nataka kuzungumza leo ni jiwe kuu la pembeni. Hebu angalia kwanza haya maandiko kabla sijaendelea. Sema amina na ubarikiwe sana. Manake nitakapoendelea ndio itakuwa njema zaidi. Kama unaweza kaandika, jiwe kuu limepata thamani ya kuwa kuu kwa sababu limekataliwa au kudharauliwa. Zaburi ya 118 mstari ule wa 22. Sema amen. Zaburi, kama umepaona hapo, ni utukufu wa Mungu, unaweza ukakimbia ukasoma kwa haraka. Zaburi ya 118 mstari wa 22. Karibu.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la wapi? La pembeni. Manake jiwe hili ambalo lilikuwa katikati ya mawe mengi, sema amen. Waashi wakati wanaendelea kufanya ujenzi wao wakaona hili jiwe hili halitufai katika ujenzi. Hivi fundi ujenzi anaitwa nani? Anaitwa fundi nani? Fundi nani? Mwashe. Fundi kujenga anaitwa nani? Au unajua fundi hivyo? Haya, tuendelee. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika mawe haya yako mawe mengi, ambayo mawe haya ya kuanzisha msingi ambao huo msingi baadaye waje wajenge nyumba. Ikaonekana kuna jiwe moja, hili jiwe halitufai kwa sababu tukiligonga haligongeki, tukilichonga halichongeki. Maana yake hapo nini? Huyu mtu hatufai, tukimwelekeza haelekezeki, tukimwambia haambiriki, ni mbishi. Ndipo wakasema hili jiwe tulitupe, halitufai kwa sababu tunaligonga haligongeki. Yaani wanataka wakugonge, wakupondeponde kama wanavyotaka wao. Hawataki kufanya sawasawa na matendo makuu ya Mungu. Yaani wanataka wakupelekeshe vile ambavyo wanataka wao. Sema amen na ubarikiwe sana. Nahitaji utulivu. Nielewe mwana wa Mungu, somo litakusaidia. Sawa sawa. Litakusaidia. Narudia kusema, kweli kuna wakati unainukiwa vibaya. Yaani watu wako tayari wakugonge gonge wanavyotaka, Wakupondeponda. Sasa wakiona haupondeki wanasema hili jiwe halitufai, wanalitupa. Ndipo anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kuna mahali unagongwagongwa ili ukubali uongo kuwa ukweli. Naongea na watu hapa. Unagongwagongwa ukubali uongo kwa nini? Ukweli. Unapokataa na kusema mimi sitaki kugongwa kwa namna hii, ndipo sasa unakataliwa, unatupiliwa mbali. Maana kukataliwa na kutupiliwa mbali, kama ulikuwa unajua utapata msaada, msaada hautapata. Sijui naongea na watu hapa mimi. Msaada hautapata. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni jiwe ambao uliokataliwa. Sema Yesu nisaidie, peke yangu siwezi, nisaidie Bwana. Haleluya. Inafika hatua hata fundi mkuu katika wale mafundi wote, hapa anasema waashi, maana ni wengi. Fundi mkuu anayewakontrol wale wote, naye anapata habari, bwana, hili jiwe hili tumeligonga sana kutoka asubuhi hadi jioni, lakini lipo tu, haligongeki, halipukuchuliki. Unajua kuna mawe kule kwetu magangaruma tuseme, tunayagonga na ile nyundo ili kuyaweka sawa kwa ajili ya nini? Ya msingi, kuanzia msingi. Maanake kama kule kwetu kuna mchanga mchanga mwingi sana. Kwa ukiweka tu kawaida vimawe vya kawaida, mvua ikija itasomba. Lazima uanze na msingi wa mawe. Sasa angalia, wamegonga jiwe kuanzia asubuhi. Jiwe wapi? Linawatoa jasho. Gonga mchana, wanaenda kula chakula cha mchana, jiwe linawatoa jasho. Gonga hadi jioni, muda wa kurudi nyumbani umefika, jiwe linawatoa nini? Jasho. Wanaenda kwa fundi mkuu. Bwana fundi, sasa hili jiwe hili bwana, sisi tutafute lingine, hili tulitupe bwana. Kwa nini? Kwa sababu tumeligonga sana, lakini haligongeki. Haligongeki. Tumeliponda sana wapi? Yaani toka muda uliotupatia kazi, oh my God. Toka muda uliotupatia kazi tunagonga we wapi? Ndivyo kuna watu wamepewa kibarua cha kufanya vita na wewe. Wanakuja kwako wanakushambulia, wewe umesimama tu. Tena unacheka nao, unaongea nao, unaserebuka nao, unakula nao. Wanapiga wapi? Uko pale pale. Ndicho kitu naongea hapa sasa. Wanapiga wamesimama. Baadaye wanaenda kwa mkuu aliyewatuma. Manake fundi mkuu, kwa sababu kuna wale wameajiriwa gonga gonga, si ndio? Wanaenda kwa fundi mkuu, bwana, mawe haya uliyoleta ni sawa, haya mawe yote tumeyagonga yamegongeka, lakini kuna jiwe moja, ni wewe uliyesimama mahali hapa. Kuna jiwe moja nimeligonga kuanzia asubuhi mpaka jioni, wapi? Na sio mimi tu, nimeita na wenzangu wamelishambulia kuligonga, wapi? Jiwe halipasuki. Sijui nyundo zetu feki, hebu tupatie nyundo zako. Wanaenda wanachukua nyundo zingine wanagonga, lakini jiwe liko pale pale. Unapokuwa unasemwa relax. Unapokuwa unapondwa relax. Unapokuwa unasimangwa relax. Unapokuwa unachekwa relax. Unapokuwa unashushwa relax. Ukianza itakuwaje? Wanasema hili jiwe tumeliweza. Masaa mawili tu. Ngoja tukapate chai. Tukija hapa tunalimaliza kabisa. Nasema hivi, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ni nani? Ni wewe unayesikiliza hapa. Kwa maana leo nataka nikupe technique. Sema amen. Nataka nikupe technique. Hello. Sijui kama utanielewa, lakini nataka unielewe kwa mapana zaidi ili ujifunze kitu cha baraka. Jiwe lilokataa waashi, mafundi ujenzi, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wamesema hili halitufai, lakini linafaa mahali fulani. Ay. Wamesema hili jiwe hatulielewi, limekaa ovyo ovyo tu, yani limechongoka chongoka tu, hatulielewi, tukilinyosha nyosha halitaki limekuwa jiwe kuu la pembeni. Andika. Andika.
Jiwe lililojaribiwa kwa kila njia likaonekana bado lipo bora, ndipo Mungu hujivunia hilo. Jiwe lililojaribiwa, jiwe lililojaribiwa kwa kila njia likaonekana bado lipo bora, ndipo Mungu hujivunia hilo. Sema amina na ubarikiwe sana. Jiwe lililokataliwa, lililojaribiwa na tukataliwa, lililojaribiwa kwa kila njia likaonekana bado liko bora, ndipo Mungu hujivunia hilo. Isaya 28:16. Isaya 28 mstari wa 16. Sema amina na ubarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Soma Isaya hiyo.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: Tazama, naweka jiwe katika Sayuni, jiwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye atafanya haraka.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka.
Amina.
Yaani yule anayeamini hatafanya haraka. Ni nini kinachozungumzwa? Anazungumza jiwe hili limejaribiwa sana. Limekuja jaribu hili limewaka kama moto, jiwe liko pale pale. Unajua yako mawe ukiyachoma moto yanaanza kutengeneza ufa. Sema amen. Na yakitengeneza ufa, kama una nyundo yako ukienda kugonga tu unashangaa linaachia lenyewe. Lenyewe linakatika tu pa, linaachia. Anasema jiwe hili limejaribiwa sana, manake yamekuja majaribu mengi. Yako majaribu yaliyokuja yanawaka kama moto, lakini jiwe anasema liko imara, liko vile vile, halitingishiki, limesimama vile vile, haliweki ufa, liko vile vile, yani halieleweki. Ni lini hili jiwe litajenga ufa? Halieleweki. Kuna mbinu leo nataka nikufundishe. Mbele namalizia kusema ikiwa mtu ameamini hayo hatafanya haraka. Manake nini? Wewe ni jiwe uliojaribiwa sana. Kwa sababu umejaribiwa sana, anasema endelea kusubiri, usifanye haraka, kwa sababu wakati unakuja wa kusherehekea kwako, wakati unakuja wa kicheko chako na wewe. Kama siku zote umekuwa umenuna tu, wakati unakuja wa kicheko chako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni. Katika familia yako wamejaribiwa watu wengi wakaonekana hawafai. Sema amen. Lakini anasema naweka jiwe katika familia yako. Manake kuna mtu ambaye ameitwa na Mungu, amekubaliwa na Mungu, amejaribiwa, amepimwa, akaonekana anafaa.
Amen.
Halo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Usichezee hapo, sawa sawa. Haleluya, haleluya. Mimi naongea na watu kweli hapa mimi. Unakombolewa hiki kitu tunachozungumza.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Umeona? Katika familia yako anasema nikaweka jiwe katika Sayuni. Tafsiri yake ni kwamba katika ukoo wako wewe wote wamejaribiwa, wameona hawawezi kuendelea na safari, lakini akainuliwa mtu mmoja katikati ya ukoo, ikaonekana huyu ndiye anafaa. Sasa kama umejaribiwa sana, Biblia inasema usifanye haraka ukiamini, uwe mwaminifu tu, tulia, relax. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Angalia ni wangapi wameokoka kwenye ukoo wenu, lakini wewe ndio umesimama. Wengine wote wameshayumba yumba, wameyumba yumba, wengine ndio hivyo wanaenda kanisani, wakitoka wanaendelea kufanya mambo yao ya ajabu. Lakini wewe umesimama, uko vizuri, uko strong. Nini? Ni jiwe ambalo limekubaliwa. Lakini ukirudi nyumbani kwenu kwenye ukoo wenu, ana nini huyo, ana lolote, chai ya rangi, nenda zako kwa Bwana. Umekataliwa katika ukoo wako, lakini wewe ni jiwe kula pembeni. Si naongea na watu mimi hapa kweli? Anasema usifanye haraka kwa sababu wakati unakuja. Tafsiri yake ni kwamba hata kama uko umekataliwa, usifanye haraka. Bwana aliyekuinua ugenini atakwenda kukutambulisha hadi nyumbani. Nasema hivi, usifanye haraka. Anakuja kutambulisha na nyumbani. Anakuja. Usifanye haraka. Tulia tu, relax. Yule aliyekuinua ugenini anarudi nyumbani sasa kusema huyu ndiye niliyemchagua. Alipobatizwa ile kuinuka, mbingu zikafunguka zikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Nimependezwa naye, msikilizeni. Manake wanaambiwa wale waliopelekewa Injili, wanaambiwa wale ambao katikati yao ameinuka mtu ambaye amepimwa na kujaribiwa. Wanaambiwa watu wa ukoo wako kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni. Wakati unakuja kwako usifanye haraka, we relax tu, usifanye haraka. Wakati unakuja, Mungu mwenyewe atasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Tena sio mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni. Bwana Yesu apewe sifa. Je, unaamini hiyo? Wangapi wanaamini? Je, wewe ni jiwe kula pembeni? Umejaribiwa? Kama hujajaribiwa usiweze kusema mimi ni jiwe kula pembeni. Biblia inasema hivi, maana hebu angalia, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani. Maana hapo tunatafuta lililojaribiwa. Umejaribiwa? Basi kwa sababu majaribu ndio yanakupeleka kwenye Simama, simama. Cha kwanza, cha pili ya huko. Kirudishe nyuma kidogo. Pandisha juu kidogo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Rudisha tena. Sio huko, rudisha nyuma. Yes, haleluya. Ongeza, ongeza kwa mbele. Haleluya, hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe ni jiwe kula pembeni. Wanasema amen. Na kanisani siji. Kwa mambo haya kanisani siji. Kwani kanisa ndio limeleta shida na wewe? Hatuzungumze. Kanisa limeleta changamoto na wewe? Yesu ameleta shida na wewe? Kama mchungaji ameleta shida na wewe, kwani ni Yesu? Ni Yesu. Tasikia si ananiongoza. Tuzungumze. Yeye naye ni mwanadamu, anasema kama ya wanadamu. Sema amen. Anaweza akakwaza kwa kuongea. Si unajua hiyo? Njoo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaweza akakwaza kwa nini? Kwa kuongea. Yesu Yesu. Lakini mbona unaacha kanisa? Maana ile ni jaribu, huenda amesimama tu kwa ajili ya kuleta kwako hilo jaribu ili unolewe. Lakini ukaacha kanisa. Haifai. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Hebu angalia kitabu kingine. Kama unaandika, andika, andika. Mimi nataka nimalize hapo. Mimi sina mambo mengi hayo kusema. Nataka nikuelekeze tu kwa ufupi. Sema amen. Mtu yeyote anayetaka, mtu yeyote atakaye ligusa jiwe kuu la pembeni lililothibitishwa na Mungu, ndipo hatakuwa salama. Sema amen.
Amina.
Kwa mfano, kama umeandika, andika hivi: mtu yeyote atakayeligusa jiwe kuu la pembeni lililothibitishwa na Mungu, ndipo hatakuwa salama. Ndio maana nikaanza kwanza kukwambia wewe ni jiwe kuu la pembeni, manake umethibitishwa kweli na Mungu, kwamba ukisemwa vibaya we haurudishi maneno kwa maneno, unakaaga kimya. Wangapi anakaaga kimya? Yaani nimekuja kwako, we mjinga, mpumbavu, una adabu, unakaa kimya. Wangapi? Nyosha mkono. Yaani mimi nataka tu nikusaidie wewe. Kama unaona huwezi kukaa kimya, nataka tu nikusaidie. Na kama kweli unakaaga kimya, nataka useme mimi kweli. Nyosha mkono.
Wangapi wanakaa kimya? Amekuja mtu amekuakia, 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 alafu umekaa kimya. Hands up. Moja, mbili. Ni kweli? Ni kweli? Jipigeni makofi. Nyinyi ambao sio kweli, nataka leo tudili na nyinyi. Sema amen. Nataka leo tudili na nyinyi ili uthibitishwe na Mungu.
Amen.
Kwa sababu pasipo kuthibitishwa na Mungu huwezi ukawa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukitaka jiwe ambalo limepewa thamani na Mungu, basi hilo limejaribiwa sana. Wametumiwa watu kadha wa kadha waje wakujaribu, lakini wewe umesimama uko imara. Sema amina na ubarikiwe. Mtu yeyote atakayeligusa jiwe kuu la pembeni lililothibitishwa na Mungu, ndipo hatakuwa salama. Analigusaje hilo jiwe? Analigusaje hilo jiwe? Maana yake kama umethibitishwa na Mungu kuwa ni jiwe kuu la pembeni, mtu yote akija akikuzungumzia mabaya hatakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Na mtu yeyote hilo jiwe likimwangukia hatakuwa. Kumwangukia ni kwa namna gani? Endapo umesemwa mabaya, umezungumzwa mabaya, ukakaa kimya siku nyingi, hilo jiwe siku likaja likatoa neno lake, wewe hautakuwa salama.
Amen.
Ndicho kitu tunachotaka kuzungumza hapa sasa. Kabla ya kuendelea kusoma kwanza maandiko kwanza kwa ufupi ili tumalize kabisa. Na tukisoma hayo tunamaliza kabisa. Sema amen.
Amen.
Mathayo 21:42 hadi 44. Mathayo 21:42 44. Soma. Nataka nikufundishe kitu kizuri kabisa hapa. Karibu.
Yesu
Mpaka 44.
akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe alilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo namwambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Yesu, endelea.
Naye akaangukaye juu ya
Naye aangukae.
jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yoyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki.
Tiki tiki. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukae juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Sasa naomba niseme na wewe, anaposema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Maana yake hili jiwe kwanza mlilikataa. Naomba tusikilizane.
Amina.
Hili jiwe kwanza mlifanyaje? Mlilikataa, mkalitupa. Mkalitupa. Sasa mmelikataa, mmelitupa, mnaanza kulisema. Ndipo tafsiri yake anakuja anasema, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Ninyi ambao mmelikataa hilo jiwe, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Yaani wale waliokukataa, ufalme wa Mungu utaondolewa kwao. Kwa nini unaondolewa ufalme wa Mungu? Anasema hapa, anasema hivi, naye aangukae juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika. Tafsiri yake angukae ni ipi? Tafsiri yake ni hii: mtu yeyote Atakayeanguka kwa kusema mabaya dhidi ya jiwe hilo litamsaga sana. Anasema hivi, atafanyaje? Atavunjika vunjika. Mtu yeyote atakayeanguka juu ya jiwe hilo, maana yake mtu yeyote atakayekuja kwako akajikwaa akaongea maneno ambayo yasiyofaa, hilo jiwe litamvunja vunja. Kwa nini litamvunja? Kwa sababu ufalme wa Mungu umefanyaje? Umeondolewa kwao, wamepewa watu wengine. Walikukataa wakakutupa, kumbe wamekutupa mtu wa thamani. Hata kama una hela una ushauri. Hata kama una hela una nini? Una ushauri. Kwa hiyo wamekutupa mtu wa thamani. Kinachotokea ni hiki. Anasema mtu yoyote angukae, maana yake nini? Angukae ni yule mtu ambaye anasemea mabaya hilo nini? Hilo jiwe. Analizungumzia mabaya hilo nini? Ile jiwe. Kinachotokea mtu yoyote akijikwaa tu mabaya litamsakati. Maana yake umelisema limekaa kimya, kwa sababu lilikuwa linathibitishwa na Mungu. Lilikuwa linajaribiwa na nani? Na Mungu. Baadaye ukajikwaa kwa hilo jiwe, kwanza utavunjika. Ukishavunjika, anasema na hilo jiwe likimwangukia, maana yake sasa na wewe ukitumia kinywa chako kusema, ndio anasagwa tiki tiki kabisa. Sijui unaongea na nani hapa mimi? Anasagwa tiki tiki. Kwa nini? Kwa sababu hatua ya kwanza amevunjika. Vunjika. Amevunjikaje? Alianguka kwako kwa kukusema vibaya, na wewe unasema sasa nainua kinywa changu niseme yale yote uliyonifanyia, nataka niseme leo. Vile unavyosema ndivyo anasema hivi, hilo jiwe likimwangukia. Manake wewe ukishasema, wewe ukishasema ndio atasagwa tiki tiki kabisa, yani utamfutilia mbali. Wanaosema amina wabarikiwe sana katika jina la Yesu. Umeelewa? Manake nini tafsiri yake? Cool down. Say cool down. Maana yake nini? Kaa kimya. Sema kaa kimya. Sio kaa chini. Kaa kimya. Eh? Eh? Umesikia kaa chini? Nimesema cool down. Manake kaa. Sijui wewe utajua wewe. Lakini mimi nachojua ni cool down. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kaa kimya. Chini haitwi hivyo. Haitwi down. Ile down ni sawa kama sisi tusemaje? Yaani kuna ile kuna sisi niseme kuna yani hata ukifanya hivi ni kama, si ndio? Hivi kuna under na nini? Unajua mwenyewe. Silence. Silence. Sasa ujue silence jamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe msio kama wajaribu hapo, mnamjaribu mchungaji. Acheni mambo yenu. Sema amen. Kaa kimya. Ukikaa kimya, wakati linatafutwa la kwako la kutoka kwenye kinywa chako halitapatikana. Siku unayokuja kusema ndio anasema hivi, hilo jiwe likimwangukia litamsaga tiki tiki. Tiki tiki. Sasa wewe unayejibuki neno kwa neno hauwezi ukamsaga. Kwa sababu pale yeye amekuja kushambulia na silaha zake. Anajua alivyojipanga. Wewe hujui alivyojipanga, amejipangaje. Anakuja kwako anakuongelesha, na ukianza kumjibu hapo hapo huwezi ukafanikiwa lengo lako. Ni sawa sawa tu utapoteza tu maneno yako, utajichosha bure. Mtoto anachezea waya huyo. Ndishe leo. Sasa basi ninaomba ukiona mabaya yamekuja kwako, usiwe mwepesi wa kuyajibu, kaa tafakari. Wangapi wamenielewa? Nimesema we usiniambie. Yaani mtu amekuja amecheza uwanjani kwangu, ni mwache tu. Mwache. Mwache. Vita ni juu ya nani? Vita ni juu ya nani?
Ukiona unajibu neno kwa neno, maana yake hujathibitishwa bado.
3. Hivi kile ulichosema kwangu, mimi naomba uniambie leo, mimi ni mama yako, sio mama yako. Yale maneno yanaenda hadi kwenye moyo wake, kwa sababu ametulia, hakuna tena ile hasira. Wangejibizana pale, maana yake sasa mama angeacha pointi zake kwa mtoto. Mtoto angeondoka na pointi zake 100, amezichota na za mama, ameondoka nazo.
Amina.
Sijui naongea na watu hapa. Tafsiri yake leo, anaweza kaja mtu kwako, si ndio? Akasema 1 2 3, wakati ule relax. Usimjibu neno lolote, msijibizane. Ondoka. Mwisho wa siku mfuate. Ya bwana, naomba niambie. Ulikuja ukaniambia 1 2 3. Hebu niambie. Hivi kweli mimi nimekufanyia hiki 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 na hiki? Naomba niambie. Utasikia nisamehe rafiki yangu, si nini na nini, mimi mwenyewe nimfuatilia nikaona sio kweli. Yale maneno yanaingia ndani yake zaidi. Lakini mngejibizana papa, yanaelea. Hayakai moyoni, hayakai mahali popote. Lakini ukikaa baadaye ukamuuliza, ndipo sasa atasema ni kweli kuna 1 2 3, naomba nisamehe. Utaipata nini? Samahani. Kwa hiyo kwa jibu lako ni kwamba ukiona amekuja mtu amekusingizia maneno ambayo sio ya kweli, mwambie mimi hiki kitu sijafanya, achana naye. Usianze ndio ilikuwa siku gani, niambie wewe ndio mnafiki mwenyewe.
Hapo si ushamjibu?
Kumjibu hiyo sio mbaya, maana unamwambia mimi hiki kitu sijafanya, basi. Kwani hapo umesema vibaya? Ninachozungumza vibaya ni ile hatua ya yule mtu kuchukua pointi zako. Anachukuaje pointi zako? Yeye amekuja kwa ubaya kwako na wewe unamrudishia mabaya. Maana yake tayari yeye anaondoka na pointi zake na anaondoka na za kwako. Wangapi wameelewa hapo? Maana yake kupitia swali la huyu limetufungua wengi. Sema amen. Na mwingine mwenye swali. Leo ni ofa. Mimi sipendaki Jumapili watu kuniuliza maswali. Leo nimetoa ofa hiyo. Sema amen. Haya, karibu mwingine. Mwenye swali mwingine. Mwingine. Mnatafakari au yameisha? Au hayapo kabisa? Aha.
Nilikuwa nauliza lingine hapo.
Sema.
Mume wangu kaja nyumbani, akaambiwa nimemuona mke wako anatoka gesti. Akaja akaniuliza, mama umetoka gesti? Nikamwambia mimi sijatoka. Akaongea mimi nikanyamaza kimya. Nimemjibu tu mimi sijatoka. Akaendelea kunyamaza, sijamjibu. Akaendelea kuongea sijamjibu. Sasa jua kweli.
Aha. Sikiliza nikwambie.
Mara nikamwambia mimi sijaenda. Haya, basi umeonekana ulivaa nguo hizo, ushamwambia mimi sijaenda.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Naomba nikwambie. Wangapi walikuwepo kwenye ibada ya Jumamosi? Jumamosi. No, jana ilikuwa juma ngapi? Tulikuwa tuna ibada siku ya usiku. Jumanne. Kuna kitu nilizungumza. Nikasema hivi, asilimia kubwa kuna watu wamezaliwa katika roho na wengine wamezaliwa katika mwili. Wa mwilini wanapenda nini? Ya mwilini, maanake uongo, kuongopewa. Lakini wale wa rohoni, ukimwambia Bwana liko 1 2 3 ambao ni kweli, atakuelewa. Hata ataka tena kufanyaje? Sasa kitu ambacho unachozungumza, mume wangu ameambiwa nimetoka wapi? Guest. Sawa sawa. Naongea na watu. Ameambiwa nimetoka, akaniuliza, nikamwambia mimi sijatoka. Si kweli hujatoka guest? Yeye akaendelea kuongea, wewe ukawa umenyamaza kimya. Manake wewe ni mkweli na jibu lako ni kweli. Unanielewa? Yeye atajua kuwa kweli umetoka gesti kwa sababu haujibizani naye. Manake sasa tafsiri yake, yeye anachokitafuta kwako ni ugomvi. Anatafuta ujibu, ujibizane naye akulambe kofi. Wenda ana hasira zake zingine. Ngoja nakufundisha uelewe. Subiri kwanza. Yaani mimi nakufundisha hiki kitu uelewe. Kwa nini asiamini kwamba kwa ile kauli yako ya mwanzo, bwana mimi sijatoka guest? Kwa nini asiamini? Maana yake anataka uanze kuongea. Unavyoongea unachochea hasira kwake.
Hasira. Ukimpandisha hasira, anainua mkono anakupiga. Mwisho wa siku mnakuja mnakaa, unamwambia si nilikwambia mimi sijaenda. Anapojua ukweli anamwambia si nilikwambia mimi sijaenda. Na wewe tayari kofi imefanyaje? Sasa ni heri ukasema sijaenda ukakaa kimya. Tukirudi kwenye maandiko, Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Anasema hivi, kama ndio sema ndio, kama hapana sema hapana. Maana hayo mengine, maneno mengine, maneno mengi hayo mengine yanatoka kwa nani? Kwa shetani. Maana unapoanza kuongea ndio, si hivyo hapana, ndio nimeenda, si sema ndio au hapana. Ukiongeza maneno mengine yanatoka kwa shetani.
Amen.
Wangapi wameelewa sasa? Umeelewa kabisa? Kwa ukiona amesema umetoka gesi, mwambie mimi sijatoka. Kama hujatoka, lakini kama umeenda sema nimeenda kweli.
Mwingine sio ukikaa kimya anaona umemdharau anakupiga.
Si ndio huyo wa mwilini? Manake ndio narudi pale, kuna wa rohoni na wa mwilini. Wa mwilini anataka umuongopee. Ukimwongopea bwana, kweli mwenzako nimeenda kweli, anasema yapo kweli, nimekuelewa, umesema kweli. Lakini wa rohoni ukimwambia bwana sijaenda, atasema haya sawa, tumwachie Mungu. Huyo wapi? Wa rohoni. Lakini wa mwilini ukimwambia sijaenda, atasema sema kweli. Usiponiambia kweli, sasa kweli gani? Sema kweli, usiponiambia kweli kazi unayo. Ukianza maya, ila bwana ni kweli, nisamee, nimechepuka. Hata kama hujachepuka, nisamee, nimechepuka mume wangu, nisamee, nisamee. Utasikia hapo umesema kweli, usirudie tena. Anaona usirudie tena. Kwa nini? Kwa sababu umemwongopea. Kwa hiyo anaamini uongo kwa sababu yeye ni wa mwilini. Yaani watu wa mwilini wanatamaniki kuthibitisha vitu vya uongo. Ayayayaya. Naongea na watu kabisa, anatamani kuthibitisha vitu vya uongo. Mtu wa mwilini ukimwambia ukweli, we utamwambia bwana, sikiliza nikwambie, hii Biblia, sema hii Biblia nimeinunua 30,000. Elfu kweli wa mwilini huyo. Sema kweli, 30,000. Wewe sema kweli wewe. Sio 30,000 hiyo, sema kweli. 30,000 hii anaanza kukanyambu haka. Mbona kadogo ile wewe 30,000, sema kweli wewe. Anatafuta kweli gani? Yaani mimi nimetoa langu mfukoni, nimenunua Biblia shilingi ngapi? 30,000. Anasema sema kweli. Kweli gani unataka niseme? Maana yake anatafuta, hamna bwana rafiki yangu nilikuwa nakuongopea nimenunua 15,000. Hapo kweli. Anasema hapo. Yaani watu wa mwilini wanataka uongo sana kuliko ukweli. Angapi wameelewa sasa hapo? Kwa hiyo ukiona mtu anang'ang'aniza, sema kweli, sema kweli, wanaunda na timu ya watu fulani kadhaa. Sema kweli, mbona anasema hivi na huyu anasema hivi na huyu anasema hivi? Sema kweli, labda inaweza kawa ni kweli. Waambie bwana, mimi sio kweli. Hayo mambo mimi sijafanya na siyajui yalikotokea. Kama nyinyi mnayaunda niseme kweli, mimi siwezi kusema ukweli ambao mnautaka nyinyi. Ukweli nilionao ni huu, sijafanya basi.
Amina.
Unajua uongo unapataka kipaumbele hadi wanatengeneza group la watu. Wanatengeneza group la watu, waonekane wako wengi, ile sema. Si umeona huyo anasema? Ina maana hata huyu mama mzima huyu anaongea uongo. Ina maana hata huyu baba aliye mwenye mvi zake anaongea uongo. Ina maana hata huyu aliyekuzidi umri anaongea. Wametengenezwa hao. Wanataka uthibitishe uongo badala ya kusema kweli.
Amen.
Nani ameelewa? Umeelewa kabisa kabisa? Sasa angalia ni wangapi ambao